Wakenya sasa kwa ukweli ground sasa imeanza kuharibika. Ground imeanza kuharibika kabisa kabisa. Unaona jana Ruto alikuwa pande ya Meru na pia Gachagua alikuwa pande ya Meru. Juu kwa ukweli Kindiki, hata Ruto akienda huko Kindiki alikuwa amemwambia ground iko sawa na ground imetengeneza kabisa kabisa. Lakini jana Ruto kufika kwa ground huko Meru, aliona sasa hata ndio ground imeharibika kabisa. Juu kwa ukweli Gachagua alikuwa amenyonya hawa watu wote wa Ruto, ama alikuwa amenyonya watu wote wa Kindiki. So Gachagua alikuwa na watu wengi sana huko Meru. Sasa hiyo kitu ilikasirisha Ruto. Mpaka Ruto sasa akasema hatakuja pande ya Nairobi, atalala Sagana Lodge. Sasa hiyo mambo ilisumbua Ruto sana usiku. Na ilikuwa leo Ruto aamkie aende kanisa huko Meru. Lakini kulingana na vile Ruto alienda kulala Sagana Lodge, Ruto hakuenda kwa hiyo kanisa. Kina Kindiki walienda kumngojea kwa hiyo kanisa, kumbe Ruto alizima akazima mpaka simu. Hata hawa watu wake wa kumletea chai, aliletewa chai akakataa. Ruto hapo hapo nasikia alichukua helicopter akakuja mpaka Nairobi. Akasema watu wote wa UDA waende State House. Sasa watu wote wa UDA walikuwa State House. Nasikia huko kumewaka moto zaidi. Inakuwa hata kitu mwezi wa 7 mpaka Kindiki atatolewa hapo. Mpaka kina Waishongwa juu hao Waishongwa ndio wanamwambia ground iko sawa sawa. Na kuambia ground imeharibika kabisa. Mpaka nasikia Ichung'wah alimisio kofi moja kubwa sana na nini? Na Faruku. Ichung'wah ile kitu alifanya alitimua mbio. Kindiki kuona hivyo pia yeye akamfuata mbio mbio. Juu wao kwa ukweli kunasemekana hao ndio wamechafua ground. Sasa Ruto anasema hao watu wote atawafuta. Hakuna mtu wa Mount Kenya atapewa kiti nani ama nani. Juu kwa ukweli Ruto ameona sasa huko upande ya Central hakuna kitu yoyote atapata, na ndio hiyo Central imetumia pesa moja mingi sana kutengeneza ground. Ndio unaona watu wanaletewa mbosho, wanaletewa mapesa, lakini ground bado imeharibika. Sasa Kindiki nasikia kuna wasiwasi sana. Alikuwa anasema atajaribu sasa vyovyote vile ground iwe mzuri. Lakini sasa Ruto ameona hapa ni kutupanishwa na tupanishwa na kina Waishongwa. Mambo imeharibika. Mpaka sasa nasikia Ruto anakaa ni kama mgonjwa. Na Ruto hujua anaendaga kanisa kila Sunday. Sunday ya leo ajaenda kanisa. Hata hao watu wa UDA hakuna mtu wote ameenda kanisa. Wote walikuwa State House. Ndio ujue sasa ground imeanza kuharibika. Eh? Sasa Kindiki anaambiwa sasa wewe hata ndio umetumia pesa za wananchi mingi sana. Sasa hata Kindiki kunasemekana atumiwe nini? Atumia wa anti-corruption. Juu Kindiki nasikia amekula pesa moja mingi sana za wananchi. Akisema anaosha ground. Sasa ground imeharibika. Sasa kunasemekana hizi makabila zingine hizo ndio zitapewa hizo maviti za ma minister, prime minister, manini, viti zote mpaka za CS kunasemekana hao ndio watapewa. Juu kwa kweli Ruto alisema na mdomo yake leo asubuhi. Ameona hapa hii ground ya Central hakuna vile ataitengeneza, na ground Central imeharibika kabisa. Watu wote wanapenda Gachagua. Eh? Juu hata Ruto mwenyewe alikuwa anasema huko State House, Gachagua hata si mtu wa nyumba kumi. Gachagua hata si mzee wa kijiji, na anajaza ground kuliko Vice President Kindiki. Eh? Sasa anaona hapa ni kama kutupanishwa na tupanishwa. Juu anashangazwa na Gachagua vile ground ya Gachagua inajaa watu wengi hivyo na hakuna kitu yoyote anapeana. Eh? Sasa hapo Ruto amekuwa na tashwishi. Ameona sasa ground ya Central ishamtoka na Kindiki anamwambia ground iko sawa, wakiwa na kina Kimani wa Ichung'wah. Wanamwambia ground ni safi kabisa. Sasa wameambiwa kuanzia mwezi wa 7 after maandamano, nasikia hao watu wote wataanza kufutwa kazi. Sasa hapo hakuna mtu wa Central hata mmoja atakuwa kwa kiti. Sasa ground wa Kenya ni kunoma. Ni kunoma sasa. Ruto sasa ndiye ameona alikuwa anadanganywa na nani? Na Kindiki. Wakenya ni kunoma, ground ni mbaya.
Jana, Rigathi Gachagua was on a tour of Meru, accompanied by Mithika Linturi. And oh boy, did they shut down Mlima. Yani, they have locked out William Ruto completely from Mlima. You see, at the same time, Mithika Linturi and Rigathi Gachagua were doing those shuttle stop, meet the people tours, and being welcomed with those massive crowds and ululations and dance. William Ruto was within the vicinity, holding a meeting with farmers. Muliona mahali that member of parliament who is a woman who tried to say that Serikali ya William Ruto imepunguza animal feeds na akakemewa sana na wakulima. Walijiaibisha tu waziwazi. I think at this point I can confidently say Rigathi Gachagua has shut out William Ruto from Mlima kabisa. There is no hope for you, my friend. My friend, there is no hope for you ati uko Mlima. I don't know what magic you will use because people are coming, they're taking your money, they're eating your money, and then they're saying one term. Nimekuwa nikisema kwa hii platform kwamba Rigathi Gachagua is the man to watch in the general elections ya 2027. Presidential election ya 2027, Rigathi Gachagua atakuwa kingmaker. Love him or hate him, he is making headways. He is making headlines every day. He has won the propaganda space. He has won the social media space. This social media is following him wherever he is. Unaona ameingia pale kwa Oga Obinna, a social media platform ambayo haijakaa sana. Na within few minutes, hundreds of thousands of Kenyans walikuwa wanamwatch. Up to today, just only 2 days, na views ukiangalia Oga Obinna show ya hiyo ya Gachagua is over 1 million plus. So Gachagua anaachilia uhondo, anatuambia siri za Kenya Kwanza, William Ruto na watu wake. He speaks what Kenyans know. What he does is as he's taking those stories of deals, those stories of corruption, those stories of misgovernance, anazi amplify on behalf of Kenyans. Na akiongea, Mkenya ambaye amekwazwa na Kenya Kwanza mahali yako, amefinywa na uchumi, aliharibiwa education, aliharibiwa health, anafurahi kwa sababu anasikia kuna mtu ambaye anaongea on his behalf or on her behalf. That is why Gachagua ako na support across the country. Gachagua has won the propaganda space completely. In the run-up to the 2022 general elections, William Ruto na Gachagua na Kenya Kwanza strategies won the propaganda space and the social media space. And that's how they became presidents. That's how Ruto became president. This time, Gachagua has won the propaganda space. Amezindua chama chake cha DCP. Kuna watu wamekimbia kimbia huko mtandaoni na kwa media kusema, "Oh, Gachagua ni mkabila, chama ni cha kikabila." Wameongea tu just one day, hiyo story imeisha hivyo because the people wanaongeleshwa na kina Murkomen, they are not receptive. For a story to sell or to move or to be viral, it must be propagated by third parties. So hakuna mtu anapropagate hiyo story, inaishia tu hapo hivyo. But Gachagua akiongea inakuwa shared na ina move like bushfire. Story yake ina move like bushfire. So Gachagua is the man to watch. He's going to be a kingmaker. What he is doing is a simple strategy. Consolidate Mrima, 5 million, 6 million votes, and then talk with a serious presidential candidate. And they sit down, na Fichi, sit down and do an MOU, serious MOU with that person. Anasema, hadanganyi. What I think Gachagua is trying to do, because he knows very well he misled the people of the mountain in 2022, he's going to use this opportunity to clean his name. If he successfully manages to make Ruto one term, Kenyans ambao walikuwa grieved na yeye, walikuwa wamekasirishwa na yeye, watu wa Mlima walikuwa wamekasirishwa na yeye, watamsamehea. And that's why you cannot ignore Gachagua. Saa hizi nimeona ametoka Murang'a huko, amezunguka, watu wanamumob. So no matter how much kina Oscar Sudi, kina Kimani Ichung'wah, kina Murkomen wanajaribu those propaganda zenye wamekuwa wamezoea, this time their propaganda is not selling. Propaganda machinery ya politics ya Kenya 2027 iko na one Rigathi Gachagua. Period.